جزاك الله خير. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ومالكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا وعملنا والجميع عندك. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلم ونستغفرك لما لا نعلم أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا رحيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه وعليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمات وإلى إلى ما تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا إِلَى آيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. إِنَّ الَّذِينَ, hakika ya wale ambao kwamba yakfuruna, wanakanusha, billahi, kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa maana ya kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusule, na kukanusha mitume yake. Innal ladhina, wale ambao kwamba yakfuruna, wanakanusha, billahi, kumkanusha Mwenyezi Mungu au kumpinga Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na kukanusha mitume yake na kuwapinga mitume yake Mwenyezi Mungu, wayuriduna, na akawapendelea kufanya hilo, an yufarriqu, kupambanua, an yufarriqu, kupambanua, baina Allah, baina ya Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na mitume yake. Wayakuluna, na wanasema, nu'minu bibadhi, tunaamini baadhi ya mitume, wanakfuru bibadhi, na tunakanusha na kuwapinga baadhi ya mitume. Wayuriduna, na wapenda kwa hilo na kupendelea kwa hilo au kwa kutaka hilo kulifanya kama hilo, kumwamini, kumkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na kuamini baadhi ya mitume na kukanusha baadhi ya mitume, an yattakhidhu, wapate kuchukua, baina dhalika, baina ya hilo ambalo kwamba kumkanusha Mungu na mitume yake na kuamini baadhi ya mitume na kwa kukanusha baadhi ya mitume, dhalika sabila, ndio njia ya kuendea, mafahamu, na kuichukua njia hiyo kwenda nayo. Tuko katika aya, tulikuwa tuko aya nyuma huku tukielezana adabu ya mtangamano na adabu ya heshima na kuweza kuheshimiana katika matangamano yetu, wala tusipeane maneno machafu machafu wala maneno mabaya mabaya. Mwenyezi Mungu alikuwa inna Allah la yuhibbu Allahu aljahara bisui min alqauli, tulisema nyuma, Mwenyezi Mungu hapendi aljahara, kwa wazi, bisui, kwa kufanya uovu, min alqauli, kutokana na maneno mafahamu, kama maneno mabaya mabaya, manake kuzungumza maneno mabaya mabaya.
Na hiyo ni kwa nini kumfanyia mwenzako, kumsengenya mwenzako, kumtangaza mwenzako kwa mabaya, mafahamu eh? Wazi kwa kumfanya hili na hili, kwa kumteza, kwa kila aina ile ya kumfanyia mwenzako. Tulizungumza si uzuri vitu kama hizi, ni kwamba zinatia bughdha, zinatia nini, kuchukiana, inatia hasadi, inatia hikdi. Kwa hivyo haifai kuambiana maneno mabaya mabaya, mafahamu eh? Kuna mmoja ukamwandikia neno baya, ila mandhulima, ule mwenye kuambiwa yeye sasa, mandhulima, mwenye kudhulumiwa. Wewe umesema ila mandhulima, ila ule mwenye kudhulumiwa, nani kule amesengenywa yeye, amesema yeye, amevunjiwa heshima yeye, ametangazwa mabao yeye, ila mandhulima, ila ule amedhulumiwa yeye aweza kutoa na akasema jahara kwa wazi, huyo amepewa ruhusa, mafahamu eh? Sababu alitangulia ni yule, na mimi naweza kujitetee sasa. Kama tudinu tudanu, kama mfanyia mwenzako na wewe mfanyie. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, aliwafanyia na nyinyi mfanyieni vile vile. Lakini mwisho wa aya ikatuambia mwenye kusamehe basi ni uzuri zaidi ukasamehe katika ule uovu, ukabeba ukachukua yale mambo kwa nini, lakini hujakatazwa wewe kujitetea maadamu mwenzako amekuvunjia heshima, amekusema, amekuenezea machafu, mafahamu. Kwa hivyo wewe una njia, unaweza na wewe ukajitetea, lakini kwa wakati. Lakini ikatolea vile vile kwa mtu ambaye kwamba anataka kuoa, lazima tumbahithi. Kwa hivyo unaweza bwana, msimkubalieni, ile inawezekana, imetoa ruhusa wakati ule, mafahamu eh? Umeonaje wewe fulani, mafahamu eh? Bwana mimi kuoa si ni mzuri yule, mafahamu hako mzuri yule pale, ile imesamehewa. Tumefahamiana, sababu tunataka mtu akioa awe la dinuhu wa khuluquhu, dini yake na tabia zake. Sasa lazima tubahithi, sio mpokee mtu tu haraka haraka shekhe, sio eh? Kweli, lakini khuluquhu wa dinuhu ndio aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu hapo imeni. Au kutaka kufanya biashara na mwenzako pia, mafahamu ukanishauri wewe, nikwambia mimi namuona hivi pale, inasamehewa, lakini bila sababu yoyote haifai kumsema mwenzako, kumtangaza mwenzako maafu. Haya ndio aya tulizokuwa tukizungumza jana. Leo tunaingia aya nyingine, innal ladhina ambao kama yakfuruna billahi wa rusulihi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatueleza nguzo mbili ambazo kwamba ndiyo muhimu ndani ya Uislamu, nayo ni nini? Al-imanu billah wal-imani birusulillah, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani ya kuamini mitume yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake kuamini Mungu ni lazima uamini na mitume yake, kuamini mitume ni lazima uamini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kubagua wale mitume ambao kwamba walotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kutuambia hivi? Ni kwamba walikuwa Mayahudi wao wanadai kwamba wana imani, lakini walikuwa wakimwamini Nabii Allah Musa, wakimpinga Nabii Allah Isa na wakimpinga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni Mayahudi wale ambao kwamba walikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakimuonesha kwa wazi kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi hatuamini, tunamwamini mtume wetu. Mpaka leo wapo hayo, wapo Mayahudi wako katika Falastini kule, wako Mayahudi hao wanafuata ule ule mwendo wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam, kitabu chao wakifuata mpaka leo, wako pande za Falastini huko Jerusalem huko wapo, na wampinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile Makristo, Manasara nao vile vile walikuwa wakimwamini Nabii Allah Isa, lakini wakimbagua Mtume Muhammad vile vile na kumbagua Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Mafahamu?
Hizi ni imani ambayo kwamba isiokuwa na msingi. Ndio maana akatuambia innal ladhina yakfuruna billahi, wanamkanusha Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, wa yuriduna an yufarriqu, na wataka kupambanua baina Allahi wa rasulihi, baina Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu na mitume yake. Wayakuluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhin, wanayazungumza haya pasi na dalili yoyote. Tunaamini baadhi ya mitume, hatuamini baadhi ya mitume, bila dalili yoyote, bila ya chochote chenye kuongoza katika fikra yao ya ukweli, wakaweza kutoa hoja kwamba sisi tunafanya hili kwa sababu kadhaa kadhaa. La, bimujarradi tashahi, basi kwa mujarradi ya matamanio yao tu na mapenzi yao tu ya kuwapenda baadhi na kuwachukia baadhi, wala ada, na ni kitu ambacho kwamba wamekitukua kwa wazee wao, ma alafu min abaihim, yamezoea kutoka kwa wazee wao, wala dalili qaadahum, wala hawana dalili zenye kuwapekea wao. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo imani ya kweli ni kuamini wote mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu? Na hawa ni watu watakuwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika ndio tumefahamiana, sio? Ndio tabia zao Mayahudi, tuelewe Mayahudi eh? Wanampinga Mtume Muhammad na Wakristo wanampinga Mtume Muhammad, na Wakristo wanamwamini Isa na Mayahudi wanamwamini Musa. Mafahamu? Kwa hivyo tuelewe hawa bado imani zao ni baadhi ya imani tu, sio? Na Mwenyezi Mungu asema takatwe tuamini wote, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil kina wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Mafahamu? Wa kullun amana billahi, sote tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadi min rusulihi. Mafahamu? Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Mafahamu? Wadhin, hawa ni imani yao bado ni potofu. Mafahamu? Al-imanu la yatajazza, imani hayana mafungu bwana. Kwamba hili sio hili sio huyu, muamini huyu. Al-imanu fala yasihu al-imanu billah, haisihi imani kwa Mwenyezi Mungu wala kumwamini Mtume Muhammad peke yake, bali lazima uamini na mitume iliyopita yote aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahama bima amara Allah. Lakini walladhina amanu, tumefahamiana vizuri eh? Waatadna, tumewaandalia lilkafirina, hawa makafiri wenye kumkanusha kukanusha baadhi ya mitume na kwenye kuwafuata baadhi ya mitume hawa, ni maana imani bado haijakamilika. Fahamu eh? La imanan illa biimani rusulillahi kullihim, hakuna imani ila pamoja na kumwamini mitume yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wako katika ndia ya ukafiri, umekanusha ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu wadhihin, wameikanusha neema waliopewa, neematu din. Tukanena jana kwamba kufuru ni aina mbili, kuna kufurun haqiqi na kufurun majazi. Kuna kufuru ya hakika, kuna kufuru ya kuazima ya kimajazi. Kufuru ya hakika ni hii, mfahamu, ya kuamini, kutomwamini Allah, utaamini mitume, utaamini kitabu cha Mwenyezi Mungu, vitabu zake za Mwenyezi Mungu kabisa, utaamini dini yote kabisa. Hii ni kufrun haqiqi, ni ukafiri wa hakika. Kisha kuna kufrun majazi, ni kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu alokupa. Hii ni kufru pia. Na Mwenyezi Mungu atuambia lini? Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun, wala takfurun, nishukuruni mimi, msinikanushe mimi, kunikanusha neema zangu mimi niliyowapa. Mafomo eh? Na neema kubwa aliyokupa Mwenyezi Mungu ni ad-din. Sasa ukiichezea dini kwa namna utakavyo wewe, umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hao kwanza wamekanusha neema za Mwenyezi Mungu. Mungu amewapa neema ya dini na muifuate dini kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyinyi mmekenda kinyume.
Umefahamu? Umekuwa wengine hamuamini, basi kwamba hiyo nani mko ndani ya kufru. Tayeb, katika kufru majazi, mafahamu kufru ya kimajazi. Wa'tadna lilkafirina adhaban muhina, tukawaandalia, wa'tadna, tukawaandalia lilkafirina, hawa makafir ambao kwamba wao wamefanya ubaguzi wa kuamini baadhi ya mitumi na kukanusha baadhi ya mitumi. Adhaban vipi? Muhinan, ile tevu, ile dhalili yenye kuwadhalilisha siku ya Kiyama. Adhabu yenyewe ni yenye kuwadhalilisha, ile kali iliyotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walladhina amanu, sasa anakuja upande mwingine kutoka katika kafaru anaingia amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale ambao kwamba amanu billahi, walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, na mitume yake yote, wafahamu, walam yufarriqu, wala hawakupambanua, baina ahadin, baina ya mtume yoyote, minhum, katika hao mitume, ulaika, basi hao wenye msimamo kama huo, sofa yutihim, atakwisha kuwapa Mwenyezi Mungu. Sofa yatihim, atakwisha kuwapa, manake ameshawapa. Kiswahili cha kiamu eh? Sofa yutihim, atakwisha kuwapa. Msoma, sio atawapa, sofa yutihim, mfahamu, aisha kuwapa Mwenyezi Mungu. Yutihim ujurahum, malipo yao, wadhihini, ya kule kuwa na msimamo wadhihi kwa yale atakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, wale ambao wameamini billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, walam yufarriqu, wala wasipambanue, baina ahadin, baina ya yoyote ya mitume, minhum, katika hao mitume, ulaika, hao sofa yutihim, kwisha watapewa, watakwisha kupewa ujurahum, malipo yao siku ya Kiyama. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu, mfahamu, sio alikuwa Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu, Kiswahili iko uwe, maana yake ni mtu mpaka sasa endelea. Lakini ukisema wa kana Allah, alikuwa Mungu, sasa hakuwa. Wa kana Allahu, alikuwa Mungu, sasa hakuwa. Filumadhi, wa kana Allahu, alikuwa Mungu, sasa hakuwa Mungu. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu. Hakuna tafsiri mzuri kama ya Kiunguja na Kiamu. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu, ghafuran, ni mwenye kusamehe, wakirudi wale wakatubia wakaamini mitume yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, rahiman, tena ni mwenye ruhma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mafahamu, wayudhif hasana yuamilu bil ihsan. Usijali, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni rahima. Tuko katika aya yetu sasa ya kinyume ya hawa kwamba ni amanu, walimwamini mitume, lakini kuamini haitoshelezi ila na matendo. Imanun bila amalin, fahamu, mimi naamini mitume lakini, au mimi naamini dini lakini hufanyi mambo ya kidini, bado na wewe fahamu, bado hiyo imani yako ya hakika yaonekane na matendo yako ya hakika. Imanan yusaddiquhu fahamu al-a'mal, imani yako inasadikisha matendo yako, imani yako inasadikisha matendo yako. Mafahamu, matendo yafuata imani. Mafahamu, imani ndio inatoa thamara ya ile, kama tuseme imani ni badhara, mbegu. Sasa hii mbegu ndio itoe matunda, matunda yenyewe ni yale a'malu salihat, amali njema ndio kutimia. Wale amanu hakika, walomwamini Mwenyezi Mungu hakika, bil imani wa bil a'mali, mafahamu, kwa imani na kwa matendo, mafahamu, wa rusulihi, na kuamini mitume yote, kuyapa heshima, mafahamu. Walam yufarriqu baina ahadi minhu, wala wasipambanue baina mmoja wao katika wao.
Katika hao mitume. Ulaika, watu hao, sofa yutihim ujurahum. Mafahamu eh? Tunazungumza Muislamu, Waislamu fahum ndio wale ambao kwamba ishtamala i'tiqaduhum, imezikusanya itikadi yao ala imani billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka imanihi, ndio hiyo haki ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wako, wa yu'minu bi rasulihi haqa iman, na kuamini kwa mitume yake haki ya imani. Unaweza kuwa ni muumini lakini mfahamu ukawa ni muslimu hukuwa muumini. Waweza kuwa muslimu si muumini, lakini huwezi kuwa muumini bila kumuslimu. Sallu alayhi. Waweza kuwa ni muuminu, mfahamu eh? Lakini huwezi kupata muumini mpaka uwe muslimun, lakini waweza kuwa muslimu usiwe muuminu. Huwezi kuipata muuminu kuwa muuminu mpaka uwe muslimun, lakini unaweza kuwa muslimu usipate muumini, sio muuminu. Tumefahamiana vizuri eh? Kama wale Mayahudi waliposema nini kwamba sisi tuna imani, kulu aslamna walamma yadkhulul imana fi qulubikum. Mayahudi waliambia sisi tumeamini sisi. Mwenyezi Mungu akamwambia waambie kulu lahum wadhihin. Ni nyinyi mseme aslamna, msiseme amanna, imani bado. Mafahama. Falmuslimu huwa ma yudhhiru a'malahu dhahiran. Muislamu ni ule matendo tunayaona ya dhahir, huyo muslimu. Lakini kuna muumini na ndani ya moyo wake. Waweza kuwa muslimu haamini, nimekuja hapa tu mafahamu bwana Ali nami anipe zaka, mafahamu, nimfuata, mpiga swala yako na Allah dini ameondoka, mafahamu pata na mizaka hapa nende zangu, asharafu kwa hapa, mashallah tajiri yule, ngoja mfahamiana. Sasa imani haijaingia, ni muslim. Almuslim huwa man qada awamir Allah dhahiran, muislamu ni ule amefuata maamrisho ya Mungu kwa dhahiri, mafahamu Fahuwa muslim, haruma damuhu wa maluhu wa irdhuhu, mafahamu Halali si, ni haramu mali yake, damu yake, cheo chake yeye mwenyewe, illa bihaqi islam, illa kwa haki ya Uislamu. Baada ameaminika kama namna alikuwa munafiquna, mafahamu. Walamma yadkhul al-imana fi qulubihim, munafiquna walikuwa haikuingia imani katika nyoyo zao, lakini walikuwa muslimuna, wakihudhuria na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala na wakiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini imani zao hazipo. Hao ni muslimuna, sawa, sio mu'minuna. Wakitoka pamoja na Mtume amekaa msikitini na Mtume naye anatoa mawaidha, wanalia, machozi yanatoka. Munafiquna kushinda mimi na wewe, wako mbele ya Mtume Muhammad na huku ameinamisha vichwa na huku machozi yanatoka kwa sababu ya mawaidha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakitoka huulizana, madha qala anifa, amesema nini yule sana hivi sasa tumuelewi. Sijui mnaelewa. Madha qala anifa, amesema nini hivi sasa yule hatumuelewi. Wewe uko mbele unalia na machozi natoka na umeinamisha na kichwa mbele ya Mtume, kisha uza madha qala anifa, amesema nini huyu hivi sasa? Ndio huyo maana yake ana nini? Ana Uislamu. Hana nini? Hana imani. Yeye ni muslimun lakini ghairu mu'minin. Mafahamu eh? Waweza kuwa ni muslimu usiwe ni mu'min, lakini huwezi kuwa mu'min mpaka uwe muslim. La tafrika baina Allah, mafahamu eh? Kuheshimu na Uislamu inawaheshimu mama. Fakullu rasul indahum, mtume mbele za Waislamu wako kabuli wa maudhi ihtiram, wako kukubalika na maweko ya kuwaheshimu. Uislamu unaheshimu kutoka Nabii Allah Adam, mafahamu, kwenda mpaka kwa Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, wote Musa, mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale wanaitakidi ndio mafahamu sufaraullah, mafahamu sufara mama safiru nani ha? Ambasada, tunasema ambasada kwa lugha ya Kizungu. Rabbi Allah, astaghfirullah, rabbi salama, sijui Kizungu, msikusoma shule, tatizo ni ambasada. Wao ni sufaraullah, Ni ambasada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wametatawanya kote, wenda huko wenda kama ule rais naye, unafahamu wewe ni balozi nenda Malaysia, wewe ni balozi nenda. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akawaleta nani sufarauhu, wale wasafiri wake, mabalozi wake, mafahamu. Na vile vitabu aliwateremshia ndio kawanini, ndio kanuni zile ambapo kama tuzungumzao sisi kanuni na sharia, mafahamu zile ndio kanuni za Mwenyezi Mungu aliowapa wale mitume na kwenda kueneza pande zote. Wanaamini hizo mitume wote wamefanya kazi ya Mwenyezi Mungu na wamefanya kazi kueneza tabshir na tabligh na kuongoza watu min baini Adam ila Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si mitume peke yake, kila alofanana na mtume tunataka tumuheshimu na kumkubali. Kila alofungamana na mtume, katika miongoni mwa fungamana na mtume ni nani? Ni ulama. Akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allah wa rasulahu. Wafahamu eh? Akrimul ulama, watukuzeni, mwashimu, mwape heshima wanazuoni wenye elimu. Lakini al ulama, shekhe, uliosoma wewe elimu ya mafahamu ya nahau ya grama, hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema akrimul al-ula, hakuna al-ulama, hakusema ulama tu, akrimu ulama, alisema akrimul ulama. Pana maarifa hapa, wanazuoni wale wacha Mungu wanaenda mwendo wa Mungu. Manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, na wagopeni nyinyi sana kushinda Dajali, na wagopeni nyinyi sana kushinda Dajali. Au mbaya zaidi ni upi? Mbaya zaidi kuliko Dajali? Ulama usui, wanazuoni wabaya. Mafahamu eh? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza. Kwa hivyo sikula alim, alalim, mwanachuoni mcha Mungu, mwenendo wake, matendo yake, ameifanyia kazi ile elimu yake, huyo ndio tuwachukuze. Sikula alimi achukuze, la. Bal'am bin Baura alikuwa mwanachuoni mkubwa, lakini akateswa na Mwenyezi Mungu, hana heshima. Na yeye alikuwa mwanachuoni mkubwa wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi wasallam. Kana min qaumi Musa, alikuwa katika wafuasi wa Nabii Allahi Musa, na walisema wanazuoni alikihudhuria katika darasa lake watu karibu 1000, na wakati huko hakuna spika. Darasa lake akiitwa Bal'am bin Baura, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana huyo wakati wa Banu Israila. Wakana min qaumi Musa, alikuwa katika wafuasi wa Nabii Allah Musa. Lakini angalia Mungu alimfanyia nini? Mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mfano wake ni mfano wa mbwa, naye ni mwanachuoni. Mfano wake mfano wa mbwa. Mbwa kuna hata ukimwacha, hata ukimbeba, hata ukimweka juani, hata ukimweka kwenye kivulini, basi mfano wake. Kwa hivyo si kula mwanachuoni, ni wanachuoni wale ambao kwamba alulamau alifu na lamu, wanena mwenendo wa Mungu, waamsha Mungu, wafanya kazi ya Mungu, na tunamuona huyu uko vipi, mfano msimamo wake wa dhahiri na msimamo wake wa siri uko vipi. Hapo lazima tuwaheshimu ulamaa. Tukiwaheshimu ulamaa ndio tumemheshimu Mtume Muhammad. Tukiwatukuza ulama tumemtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwateza tumemteza Mtume Muhammad. Hao ndio waratha wa mitume, na ndio fahamu eh? Wengine wakasema mitume mpaka leo baki inaenenda, inaendelea, mitume mpaka leo waendelea, utume unaendelea mpaka leo, na mitume wako mpaka leo waendelea. Ni nani? Alulama, liannahum warathatul anbiya, wao ni mawarithi wa mitume. Mafahamu eh? Kwetu watukuze mitume kama hii, hata kama wewe huja kumfuata ule, lakini simteze. Mafahamu eh?
Tanazuluhu ala alulama, tanazuluhu ala alulamai baqi.
Ha? Kama alisema Imam Ali al-Habshi, wa in kana munqati'u nuzuli, lakini nuzuluhu ala al-ulamai baqi. Mfahamu ile kuteremka Qur'ani Imekatika, lakini maana ya Qur'ani mpaka leo yanashuka kutoka kwa wanazuoni. Nuzuluhu mfahamu bakin ala ulama wa in kana munqati'u nuzul, kushuka Qur'ani imebakia mpaka leo, Qur'ani inashuka. Kushuka kwake ni kushuka kimaanawi, si kushuka kihisi. Wafahamu Qur'ani kihisi, wafahamu. Na tuheshimiane wanazuoni walioko katika ndani ya madhahibu, ingawa wewe ni ahli sunna wal jamaa, mafahamu ni itikadi yako na imani yako, lakini usimtweze mwenzako, mafahamu. Itakidi nao ni madhhabi yamezokubalika, ibadhi ni madhhab yamekubalika, tumefahamiana. Ingawa baadhi ya watu bwana kutosoma sana huona mafahamu ibadhi ni kafiri, mafahamu, lakini ibadhi ni Uislamu, imekubalika madhhabi kama haya, mafahamu. Tumefahamiana vizuri, sio tukawatweza ulamau wa ibadhi, wafahamu. Ni madhhabi imekubalika shekhe. Madhhabi yasiokubalika ni Kadiani kwa ijmai ulamai, kwa ijmai ya wanazuoni wa ulimwengu mzima, kwa madhahibi yote, Kadiani hakubaliki, si Muislamu, kharaja anil Islam, ametoka ndani ya Uislamu. Na Aga Khani, wafahamu, wadhihin Ismailia ndio Ahmadia Kadiani, mafahamu, Ahmadia ndio Kadiani, mafahamu, bi ijmai ulamai, mafahamu, kwa ijmai ya wanazuoni, mafahamu, na nani hawa Ismailia, mafahamu, wadhihin Aga Khani hawa pia wao wametoka ndani ya Uislamu, lakini matendo yao hayakulingana na Uislamu, mafahamu. Ule wanadai Masihu mpaka leo upo na Ahmad Mirza ndio mtume, mafahamu. Hizo zitu na mtume sema la nabia baadi, hakuna mtume baada yangu, mafahamu. Hakuna la nabia baada, ati waifasiri ile wa khataman nabiyina ni pete, mfahamu. Wao wanafasiri hii wa khataman nabiyina ni pete ya utumi, mafahamu. Kwa hivyo utumi uko ni pete ya utumi tu ile wa khataman nabiyina. Tumefahamiana vizuri. Hawa ni madhhabi, tuheshimiane, mafahamu. Wazi na Shia tuheshimiane, Bahora tuheshimiane, mafahamu. Itikadi yao bado hawajatoka ndani ya Uislamu, mafahamu. Ingawa tunakhtalifiana nini, fahamu, fikra na arai, mafahamu. Kwa hivyo ni watu tuheshimiane, wanazuoni wote tuwape heshima. Lakini sisi kuna wengine kama Imamu Shafi nani bwana? Shafi ni mtu kama ihtiramu hakuna, mafahamu. Imamu wako watu wanazungumza hiyo katika sisi wenyewe madhahibi yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, mafahamu. Wenyewe Shafi amenena kikosa basi pateni hadithi. Shafi ni nani kama mtu bwana tu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shafi amekubalika na watu mabilioni kwa mabilioni. Wewe umekubalika na nani? Nani alikukubali wewe? Shafi mabilioni, tena mabilioni hawa kwa ndani yake pana ulama al ulama, wanazuoni si chini ya milioni kwa milioni wamesomkubali Imamu Shafi. Wanazuoni wamesoma kina Ibn Hajari, kina Imamu Nawawi, kina Imamu Rafi'i, kina Asqalani, wamekubali, wao ni wanazuoni wamekubaliwa. Leo ndo kumwambia Shafi ni nani? Ndio hii ihtiram, mafahamu, hakuna heshima. Wazi, tuheshimiane, tuwapane heshima wanazuoni wetu, mafahamu. Leo sisi tumewateza wanazuoni wetu, kulil haqa wa in kana murra, tumewafanya kama si kitu, ni watu wa kawaida tu. Lakini atoke tajiri hivi sasa, sote tutasimama. Atoke milionia tu hapa, sote tutasimama na tumheshimu. Lakini akiingia mwanachuoni hapa, ni mtu kama wakati mwingine tajiri huyu akawekwa mbele, ule shekhi kaambia hebu songea mbele huko. Ila tumeyaona hayo, mfahamu Hapa mbele mbele hapa, basi ameingia tajiri, tumeyaona sisi. Muambia shekhi, hebu nenda mbele mbele, karibu hapa, karibu hapa, mfahamu. Hatufai kwamba hivi, tuwaheshimu wanazuoni, tuwape ihtiramu. Mwenye kumtukuza tajiri kwa sababu ya utajiri wake, robo ya imani inamwondokea. Mtume amesema mwenye kumheshimu tajiri, kumtukuza tajiri kwa sababu ya utajiri wake, basi robo ya imani humwondokea. Unaona, robo ya imani imeshaondoka. Lakini sisi tukoka tukimwona ule humbabaikia. Tumheshimu kwa kadiri ya watu, anzilu nasa manazilahum, Wawekeni watu katika daraja zao, kuna mmoja umpe haki yake, mafahamu haki yako umpe huyu, anzilu nasa manazilahum, atuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hapa insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haba na haba hujaza kibaba. Ni maana tunafanya hivi, kuna wengine wanakaa mbali Tabata wapi, na wao wataka kusikiliza darasa. Sasa tukifanya mpaka saa 11:30 mpaka saa 12 sio uzuri, tuwape fursa nao warudi majumbani, lakini si haba hiki kichache. Mungu atubariki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo na uongozo wa Qur'ani yako paka leo kwa kubarika nao nani? Wanazuoni. Kwa hivyo Qur'ani baki na wanazuoni wapi? Tuwaheshimu wanazuoni, tuwape heshima kila mmoja. Hata kama hufuati wewe, lakini mpe heshima, mpe heshima yake, si lazima umfuate. Mafahamu? Tuamini wote. Nafikiri tumefahamiana.